Hii biashara ya two term, Raila Odinga amezitaja kuwa upuzi. So that is how easy Odinga can put such statements, and that is how serious they look like. Very strong political statement. Sasa umeona Ruto, ile makosa ulifanya, ungekeep Gachagua so that hata Raila akiondoka, at least you have a base support. Can you imagine of a situation Kikuyus are not with you, Luos are not with you, the rest of the community umeharibu, utabaki ile. Unaona ile game mlichezea Kikuyus 2007, 843 communities against one, imerudi Kalenjin. That is William Ruto. I told you Raila Odinga will fix you. I told you you can't trust Raila Odinga. Ukafikiria ni mchezo. Huyu mzee huyu ulikuwa unamuita bwana kitendawili, ukamuita mganga, ukamuita kila jina. Odinga will fix you. Sasa angalia, ameweka msumari moto kwenye kidonda. People like Sudi, Murkomen, Nelson Koech na wengine wote walikuwa wameanza kupanga mambo ya 2032 wakisema so long as tuko na baba, hii maneno sasa itakuwa ni mteremko. Baba amejambo. Ukiona, acha nikwambie, unajua watu wengi hamuelewangi Raila. Wacha kidogo nikuchanue kuhusu Raila kidogo tu. Odinga amekuwa hapa akimanage situation. Intelligence ya Raila Odinga inamwambia Ruto hapendwi na majority Kenyans. But also he must calculate how to balance the situation because he lost the campaign ya 2022. I mean, he lost victory ya 2022, of which you can't lose power and lose money at the same time. So Odinga squared away to do recovery, akaingia kwa serikali. Ulisikia Raila Odinga akisema kuwa mimi si yuko ndani ya serikali, anakanyaga ndani na anakanyaga nje because of managing the situation. Huyo ndiye Raila. Raila ameangalia pole pole, imefika mahali kuna hii statement nataka uangalie hapa chini, hiyo attachment nimeweka hapa, angalia hapa na muisome. Odinga amesema hivi kwa ile PG meeting, parliamentary group meeting yenye amekutana na wabunge wa chama yake ya ODM. Kuna maneno tatu nataka categorically to mention here, na ukae careful nikiyataja uelewe maana yake kisiasa. Kitu ya kwanza, Odinga ameuliza hii maneno watu mnapweka pweka kuhusu 2032 na mambo sijui one, I mean two term, hiyo ni upuzi. Hatujakaa chini kama wanachungwa ama wana ODM tupitishe resolution about 2027. Yani in other way round, Raila amejiondoa from promising Ruto alone eti naenda kukuunga mkono 2027. Amerudisha hii kitu kwa wanachungwa so that wanachungwa wakikosa kukubaliana ama kupitisha resolution kuwa tunaenda kumuunga mkono William Ruto, blame isiingie kwa Raila peke yake. So wakisema kuwa sisi tutaenda mbele na resolution yenye tumepitisha, tiki. Huyo ndiye Raila amejiondoa kubeba msalaba ya kuamua na hivyo ndiye anataka. Hiyo ni jambo number one. Jambo la pili, Odinga amesema tunaenda kusimamisha candidate 2027. Si lazima candidate asimamishwe. Hiyo statement inalenga Ruto. Don't bank on us. We will not support you because we are busy and we will have a candidate.
Inaweza kuwa Raila asisimamishe candidate ama ODM isisimamishe candidate. Inaweza kuwa is a way of putting people together, consolidating votes, waende ku create negotiation kwa bigger opposition going forward. That's another important aspect. Point number 3, sababu nilisema zitakuwa tatu. Hii biashara ya two term, Raila Odinga amesitaja kuwa upusi. So that is how easy Odinga can put such statements, and that is how serious they look like. Very strong political statement. Sasa umeona Ruto, ile makosa ulifanya, ungekeep Gachagua so that hata Raila akiondoka, at least you have a base support. Can you imagine of a situation Kikuyus are not with you, Luos are not with you, the rest of the community umeharibu, utapaki ile. Unaona ile game mlichezea Kikuyus 2007, 843 communities against one, imerudi Kalenjini. That is the truth of the matter. I thought Ruto you could create friends across the country. Umejikuta babaya, na hivyo ndio kuko. I knew Odinga haezi kaa na wewe, hiyo ni kitu najua, na nikasema Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, huyo huyo Rigathi Gachagua, the Moi family, these people are one. Lakini swali ni, nilikuwa naambia watu Odinga hawezi toka nje ya serikali ya Ruto akuje kula nini? Akuje nani atamlipa? So ukiona Raila ameanza kumisbehave ama ameanza kukaa hii design, ameanza kukaa, there is every indication kwa Odinga is planning to exit. Again, mbona Raila anaongea haya maneno akijua Ruto ako Marekani? Ni kitu nafaa kufikiria zaidi, lakini nitakuletea the bigger picture on this. Mbeleni nilikuwa nimekuambia Matiang'i ni candidate ambapo hata Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, huyo huyo Kalonzo Musyoka mpaka Riggy G watamunga mkono. Mkafikiria ni mchezo. It is coming. You realize this in due course. I'm coming with the next episode. Candidate ambapo hata Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, huyo huyo Kalonzo Musyoka mpaka Riggy G watamunga mkono. Mkafikiria ni mchezo. It is coming. You realize this in due course. I'm coming with the next episode.